Jenga uwezo mzuri wa kuisimamia ndoa yako by the knowledge. Umenielewa ninachoongea? Ukipewa nafasi leo na Mungu ya kuingia kwenye ndoa, can you stand in your marriage? Stefano alikuwa na uwezo. Alipoweka at the top, aliwekwa juu ya maelfu ya watu. Stefano alikuwa na uwezo. Ukiwekwa kwenye ile biashara unaweza ukawa na uwezo. Ukiwekwa kwenye ile ofisi, leo Jackson umepewa ofisi, wewe ukafanywa kuwa DC, unaweza ukasimamia? Unaweza ukasimamia? Basi ukawe siku moja. Na sio DC. Unapenda uwe nani? Katibu mkuu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme ameni kwa jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme ameni kwa jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme ameni kwa jina la Yesu. Kama tumekubaliana wananzengo, kwa nini mtu asiwe kwa jina la Yesu? Hawa ndo wananzengo wa mbinguni. Nyie acheni mambo haya. Nasema sisi ndo wananzengo wa mbinguni. Tukisema hakuna mtu atakayekosa mwenzake humo, hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Nikisema kila mmoja atakuwa na biashara nzuri, kila mmoja atakuwa na biashara nzuri. Na kila mmoja apige kelele aseme haleluya. Kila mmoja atakuwa na ndoa nzuri hapa ndani, haleluya. Hatutakaa vikao vya kusuluhisha ndoa kwa sababu tuna uwezo. Ratekebalakatayaba. Wisdom of God is living inside of us. Rehema na neema na hekima ya Bwana inakaa ndani yetu. Sisi sio watu wa kawaida. Unajua, tunapoongea hivi tunakubaliana. Ukisema amen, maana yake tunakubaliana. Maana yake tunakubaliana. Maana yake tunakubaliana. Na ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo nikisema hivi ni kila mmoja amepata. Nikisema kwake kila mmoja amepata. Mwingine utakuwa CEO wa nini huko wa kampuni yako, mwingine utakuwa na shirika lako, wewe mwingine, kila mmoja wewe unaanza kufungua vitu. Sio tu kuajiriwa. You are too big. You are too big. Even your brain is too big. Mmenielewa nie? Sema mimi nina uwezo. Sema mimi nina uwezo. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya. Uwezo ndio unaopelekea mtu kufanya. Ability causes a person to do. You cannot do if you lack ability. Develop your ability. Stefano alidevelop his ability. Alikuwa akifanya. Kwa sababu ya uwezo, maandiko yanasemaje? Alikuwa akifanya. Ukipewa cherehani, unajua kuikanyaga cherehani vizuri. Unajua kutengeneza mitindo. Na unajua kukanyaga kweli, lakini kuna mitindo mbalimbali. Jifunze kutengeneza mitindo mbalimbali. Unajua watu wengi waliokoka, mimi nashona za viraka. Usiishie viraka. Standard yako wewe unaangalia tu kiraka cha jinsi wa kinakatajwe. Jifunze basi kutengeneza nguo nzuri. Hao wote wateja wako. Nisikilize, wateja wa kwanza wa Stefano walikuwa washirika. Kwa sababu Stefano alikuwa na uwezo. Asiye na uwezo atakuwa mteja wako. I don't know if I make sense. Kwa nini unakosa soko? Hauna uwezo ambao una soko. Bro, develop your ability. I'm a pastor. I speak in tongues. Lakini every time na develop my ability. The way I see scripture. Na develop the way I see scripture by the Spirit of God. Na develop the way I speak to people. Nakaa kwenye kioo sometimes. Nikiongea hivi nakuaje? Nikiona nafanya hivi nakuaje? I develop my skills. Kwa hiyo hata ukiniona nimefanya hivi, hiyo ni style, sio kwamba imekuja tu. Ni style ambayo chumbani ilikuwa practiced. Umenielewa ninachoongea? Kuna namna nikiwa naongea na nachukua andiko nalipitia, natembea hivi, naenda, narudi. Umenielewa ninachoongea? Na develop nini? Ability. Nikija hapo nasema pastor aligonga, pastor aliongea. No, there are times nakuwa chumbani, niko peke yangu, Precious hayupo, mke wangu hayupo, naongea peke yangu, nafanya fanya hivi, nafanya fanya hivi. Now, do you understand what I'm saying? Develop your ability. Nikwambie ukweli, kipawa ulichonacho ni kikubwa, ila tu hujakiongezea uwezo. Mmenielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Unajua kupiga picha, develop ability. Ongezea kipawa chako nguvu. Increase the volume of your gift. Kio kinapiga kelele. Watu wakiona kipawa chako kio kina make noise.
Wanasema choose this person. Chagua kati ya watu 100. Imagine kati ya watu zaidi ya 5,000, kati ya watu zaidi ya 7,000 wanachagua watu 7, na kati ya watu 7 Stefano alikuwa mmoja wapo. Alafu kati ya wale 7 Stefano akawa the best, aka make news. Wangapi wameelewa ninachoongea? Aliye make news, achana na wale, yani hata majina yenyewe kwanza kuyasoma. Ngoja niwaoneshe. Mtu mmoja sema amen. Sema amen. Angalia mstari wa 5. Na neno hili likapendeza machoni pa makutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Na sasa imagine nyie, anasema tumemchagua Lili. Lakini pia tumechagua na wengine 6. Ndio hilo andiko. Angalia pale. Wakamchagua nani? Angalia Stefano, alafu akaweka nini? Wakaweka koma. Koma maana yake hapa kwanza kula pause. Alafu akampa, wakatoa sifa zake. Mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Na Filipo, mimi sitaki kuwa mbele kule. Atajwe mtu hapo eti wewe sifa zako za mafungu. Na Filipo na Prokoro, kwanza asiye kuonaga mtu anaitwa Prokoro. Nikanori na Timoni, yani sijawahi kuona mtu amempa jina lake mtoto wake Timoni. Sijawahi. Wangapi waliowahi kuona mtoto anaitwa Timoni? Prokoro. Naona mama Prokoro hapa ndani. Mama Prokoro punga mkono. Mama Timoni, Mama Parmena, Mama Nikolao. Imagine tena huyu alikuwa muongofu wa Antiokia. Yaani sifa yake inamalizikia eti muongofu. Hapana wewe. I want to be the best. I want to be the best. Wakati habari yangu inasomwa, I want to make news everywhere. I want to make news everywhere. Na niko hapa kukutabiria kwa jina la Yesu. You will make news everywhere. Nasema tena, utakuwa ni habari kwenye biashara unayoifanya. Kwa habari ya ndoa yako, among of the best marriage, ndoa yako itakuwa na kelele kila mahali kwa jina la Yesu. Nasema ndoa yako itakuwa na sauti kwenye mtaa wako. Watu watakapokuangalia watasema yule jamaa na mke wake, they look awesome. Mimi nikwambie ukweli, kama unaoa mwanamke ambaye utakuwa unajisifia. Mimi wakati mwingine najisikia raha kucheza na mke wangu mpaka mke wangu anakasirika. Mke wangu hapendi kucheza cheza, ila mimi napenda kucheza by the way, and I thank God. Sema amen. Mke wangu kidogo mimi ndo namtingisha tingisha kidogo, akiwa amenuna namshika shika kidogo. Niaje, niaje. Ningekuwa mwembamba ungesemaje? Ningesema hapana, ndo maana nimekuchagua wewe mnene. Now make funny. Yes. Watu wakikuona sio tena wewe mwenyewe kwanza, wewe mwenyewe ujipendi. Wewe mwenyewe ujifurahii, unajiona mnene kupita kiasi. Naye kwambia wewe mnene kupita kiasi, jipende tu. Oga vizuri, vaa vizuri, nukia vizuri. Sio pale unanukia maziwa ya watoto, hapo hapo unanukia nyanya, unanukia nini, vitunguu. Wewe mwenyewe sana mume akija kukutana anakuwa ameenda kama ameenda mgawani bwana. Akikukumbatia akumbatie mke. Mtu mwenye pumzi aseme amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Wakina dada wanukia nyanya sema amen. Sasa sometimes unaanza kukemea mapepo mengine, mapepo mengine unakaa nayo jikoni. Nilimwambia binti yangu mmoja jana nyumbani, nikamwambia kwani ni vibaya ukikaa jikoni unapika huku unanukia? Walikwambia ukikaa jikoni lazima unuke. Umekaa huku umechafuka, huku moshi, huku mpaka mtu anasema yani kile chakula ni kama uchafu niliomwona nao. Unajua hata utamu wa chakula unafanana na usafi wa mtu. Kabisa. Kuna mtu anaweza akapika bamia. Akishaipika ile bamia kwa vile alivyo tu utadhani umekula kitimoto. Ila kuna mtu apike bamia inaonekana nyekundu, ila ukimuona unasema humu ndani vitakuwa vitu vimedondokea au Nasemaje? Nasema hivi, kati ya wote uwe bora. Kati ya wote uwe nini? Ukienda ukweni, yani baba mkwe mwenyewe anasema yani ni mtoto wangu ameoa. Akikuangalia hivi ameoa. Sio yani nguo, yani ziwa liko huku, nyonyesha mtoto kama unanyonyesha wajukuu. Hamna. Mmenielewa ninachoongea? Be smart, smell good, dress well. Viatu vinapendeza, kiatu kimekaa mguuni kinakutosha.
Mmenielewa ninachoongea? Sio navaa viatu vya wakubwa, unavaa size zote. Mara uchukue chupi za watoto wako uvae, uchukue, hapana. Na ni mbaya sana mtu mzima akiwa anafanana na watoto wake, anapitia tu. Sema si ni vya mwanangu. Nafikiri somo limeeleweka. Alafu sio somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Stefano alijaa nini? Uwezo. Alafu kupitia uwezo alifanya maajabu. Kwenye biashara utafanya maajabu kwa kiwango cha uwezo ulionao. Kwenye ofisi utafanya maajabu kwa uwezo ulionao. Sio unaenda pale nataka uwezo, nataka uwezo kama wa Musa, napasua bahari iliyopo ofisini. Bahari gani? Soma vizuri. Jua namna ya kuleta majibu kwenye ofisi. Hizo ndo bahari za ofisini. Mmenielewa ninachoongea? Bahari za kwenye ndoa, mume wako amerudi amechanganyikiwa, anaongea vyovyote. Unasema pole mume wangu. Hey, nakwambia mimi siwaelewi. Pole mume wangu. Na wewe amekuja pale na wewe tena unampandia. Yaani hapa nyumbani hatuna kitu cha kula. Yaani toka umeondoka, yani mwanaume tu, yani wewe. Na ndio maana mambo yako yanakuendea vibaya. Anakuangalia hivi, anakuona kama lijoka. Anachukua fimbo. Unajua mwanaume ukimwona ameshaanza kukupiga, amekuona kama mnyama fulani. Hapigi mwanamke mrembo. Yaani kuna wakati ukitaka nimpige mke wangu, naishia kucheza naye, unasema jamani, katoto kama kamdoli. Kuna raha ya kuwa na mke kama Lili. Sijui wewe Jackson kana mke wako. Unajua mimi sitaki kusema eti naiga maisha ya mtu. Siigi maisha. Kuna mwingine mimi nikisomaga story Facebook, unasemaga ni story za Facebook kwa sababu kwangu hata sizioni. Eti mwanaume unaingia chumbani umelala umenuna. Mimi nahisi kama utakufa. Si ndio mwana madefu? Pale unafanyaje Peter? Si pale utakufa kabisa, unajua umekaa peke yako alafu unataka kufa, si ndio? Yes. Hiyo experience Peter anayo. So imagine wewe umeolewa, unaenda kuchumbani kulala nini? Mume wangu ameniuma. Siku moja mwanangu alikuwa amenuna, akawa anavuta pumzi hapa. Analia machozi hapa. Nikasema mwanangu, umetoa wapi hiyo hali ya kufanya? Mimi mbona sifanyagi hivyo? Wala mke wangu afanyagi hivyo. Aya, nyamaza kimya. Sema kuanzia leo sifanyi. Na nasema katika jina la Yesu, hakuna binti atakayelia kwenye ndoa hapa. Kama kuna mume au mwanaume uko naye kwenye mahusiano, kabla hajaingia kwenye ndoa na wewe, kama alikuwa sio sawa, huyo mwanaume ninampasua pasua sahi. Ninampasua pasua sahi. Ulikuwa kiroho chako kinakwambia kabisa huyu mwanaume hakufai na unashindwa kufanya maamuzi. Kuanzia leo ninatengeneza maamuzi ndani ya huyo mwanaume aje akwambie nimekukataa. Na hata ukimpigia simu akukatie. Kuliko tuje kusuluhisha matatizo ya ndoa hapa, nasema hivi, huyo mwanaume aende huko arudi huko alikotoka kwa jina la Yesu. Hata kama yupo humu kanisani lakini sio wa kwako, ni msumbufu, baadaye atakusumbua. Nasema hivi, na yeye nampasua pasua. Piga kelele, sema amen. Unajua sometimes nikiongea mambo kama haya mtu anacheka, lakini ukweli nikwambie, mabinti zangu wengine hapo wanahitimu na wana mwanaume lakini sio mwanaume wake. Na wapasua vipande vipande. Tulikuwa kwenye develop your ability. Maandiko yanasema Stefano alijaa nini? Namba 5. Stefano alijaa imani. He was full of faith. Nilipenda hili neno kwa alijaa imani. Angalia pale mstari wa tuko mstari wa kwenye Kiingereza iko tofauti kidogo. Twende. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Naomba moja nisomee Matendo ya Mitume 6:8. Soma version uliopo. Chukua mic. Sogea hapa unisomee. Mstari wa 8. Kuna kitu nataka nikuoneshe alafu then nitakusomea vizuri kwenye version zingine. 6 mstari wa 8 soma.
Now Stephen A man full of God's grace and power, performed great wonders and signs among the people.
Okay, kulikuwa na error kwenye version niliyosoma. Amekosea. Mstari wa 8 huo, si ndio?
Yeah.
And Stephen full of faith and power. Now kule ni full of grace.
Grace and power. Yeah. Performed great wonders and signs among the people.
Okay. Amen. Now kwenye mstari wa 8 huo huo nasoma kwa Kiswahili. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara katika watu. Hiyo point ya neema iko baadaye. Sasa naomba tuangalie kwenye mstari wa 5. Mstari wa 5. Yes, mstari wa 5.
Everyone in the church loved this idea. So chose 7 men. One of them was Stephen, who was known as a man full of faith and overflowing with the Holy Spirit.
Ishia hapo. A man full of faith and over. Sasa ndio kile ambacho nilikuwa nazungumzia, Roho Mtakatifu lazima. Okay, now tuishie pale. Anasema hivi, mtu aliyejaa imani, full of what? Full of faith. Sasa niongee kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Maandiko yanaposema full of faith, hapa inaonyesha Stefano alikuwa ni mtu wa imani, sio ile ya kusema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Umeelewa? Hii faith inayozungumzwa hapa ni karama ya imani. Wangapi wamenielewa? Kwa sababu Stefano alikuwa a man of miracles. Sasa miracles ambazo Stefano alikuwa anafanya ni vipofu kuona, mabubu kusema, viwete kutembea. Wangapi wamenielewa ninachoongea sasa? Alright. Sasa kwa hiyo Stefano yeye alikuwa na imani, ila imani aliyokuwa nayo kwenye huu mstari wa 5 ni imani ambayo ilikuwa ni imani ya miujiza. And this is the gift. Kwenye tunapoelekea mwezi ujao kwenye Feast of Light ya mwezi mzima, ndawafundisha gift of the Spirit. Amen. Nataka mjue namna gani gift of the Spirit works. Kwa mfano unaweza ukaenda mtaani ukahubiri, ukaita mtu ambaye ni mgonjwa kabisa hawezi kutembea na akatembea. Yale ndio alikuwa mambo ya kawaida ya Stefano akienda sokoni. And these are things ambacho tunatakiwa watoto wa Mungu tuzifanye. Kwa mfano, gift of faith inaweza ikaonekana ukiwa ofisini, ukamwambia kesho hii biashara ilikuwa inatarajiwa iende vibaya, kila boss analalamika, unamwambia boss, listen to me, ninaongea saa hii, kuanzia kesho hii biashara itakaa vizuri. Kesho by your word. Kitu ambacho Elia alikuwa nacho ni gift of faith. Akasema kwa neno langu mvua itanyesha. So mtu ambaye ana operate kwenye karama ya imani ni mtu ambaye ana use his word. Nitakuonesha kwenye pointi ambazo zinaendelea huko, kama pointi mbili zimebaki tatu. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kishindi kutoka kwenye kinywa cha Stefano ni neno lake. Maandiko yanasema kulikuwa hakuna mtu aliyeweza kushindana. Even the spirits zilikuwa haziwezi kushindana na neno la Stefano. Wangapi wanaelewa? Ni gift of what? Of faith. Kanisani tunahitaji washirika wenye imani. Aina hii ya washirika ambao wanasema Baba, we believe we are going to do this. Imagine tukiwa wote, for instance, under ceteris paribus, other things remain constant. Tufanye wote hatuna hela mfukoni. Sawa? Sijasema hauna. Nimesema under ceteris paribus. Wote hatuna nini? Hatuna hela mfukoni. Maana yake other factors remain constant. Sawa? Assume kwamba sijui Roho Mtakatifu afanye nini? No. Una washirika ambao unasema hatuna kitu mfukoni lakini tunaenda kujenga. Wanasema we are there with you. Washirika ambao wanasema tunasema tunaenda ku raise milioni 200 ndani ya miezi 6. Wanasema yes sir, we are going to raise it with you. Tunafanya biashara gani? Hizo hizo biashara tunazofanya zitatupa milioni 200. Do you believe what I'm saying? Sasa hii gift of faith ndio inaenda kuprovoke biashara zisizo za kawaida ndani ya miezi miwili. So unakuta unapata tenda ya bilioni na hujawahi. Do you understand me engineer?
Alafu nikiwa nahubirigia hivi vitu natamani kila mmoja akili zake ziwe. Jeremia yuko wapi? Do you understand me? Yaani hivi vitu, that's how God works. In the, ukisema mysterious way, that's how God works. Tukisema Mungu anafanya kazi kwa njia zisizotafutikana, ni njia ambazo only a man of faith can pass. Ni pale mtu anaona pakavu hapa, anasema baadaye hapa gorofa linasimama. Tatizo liko hivi, wewe usiende nyumbani. Wewe nisipoenda nyumbani baba atasemaje? Mama atasemaje? Yaani wewe baba tu naongea kwa imani yako. Sema baba naamini kwa neno lako. Nashusha nyavu. Hata kushusha nyavu kwa neno langu na yenyewe ni imani. Hata kusema mimi nitabaki hapa mjini nitafanikiwa, nayo ni imani. Angalia, unakutana na mwanaume mwenye ndevu ila hana kitu kadogo imani. Alikuwa na imani ndevu zitaota. Hata akinyoa ana imani kesho ndevu zitaota, ila hana imani kwamba Mungu anaweza kumbarikia vitu vikubwa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? So kanisa linahitaji watu wenye nini? Ukiona kanisa linakwama, sio la watu wenye imani. Pastor alipotoa mchango kusema milioni 100, watu wote wakasema tunahama kanisa. Mtu anamwambia njoo kanisani, anasema kanisani kule kwetu mbali. Ni akili ya maskini peke yake ambayo inajua umbali wa kanisa. Hakuna tajiri ambaye anajua mbali kanisa. Nikiona kila siku Jumapili Jackson yuko hapa, na asipokuwepo na maswali, kwa nini ukuje ibadani? Anatoka wapi? Iringa. Wangapi wananielewa? Jackson simama. Mungu akupe gari nyingine nzuri, akupe as a reward. Si nimeongea mimi baba, huu mwaka kabla hujaisha, Mungu akupe gari nyingine nzuri ambayo utaenjoy tena. Wale watu wa umbali bado mpo? Sema hakuna umbali. Sema hakuna umbali. Sema hakuna umbali katika jina la Yesu. Keti. Listen to me. Maskini peke yao wanajua mahali palipo mbali. Sema kivipi? Sema kivipi? Aha. Ni pale ambapo ukija kanisani unakubaliana na neno ambalo ninahubiri hapa. Nikisema umebarikiwa na unaondoka hapa kwa miguu, unajuaga unaondokaga na gari? Hata kama unatembea unajuaga unaondokaga na gari. Oh. Stefano alikuwa mtu wa jinsia. Ni mtu aliyejaa imani. Alilikubali neno la Petro kiasi kwamba yale aliyokuwa anayafanya Petro na yeye akaanza kuyafanya. Remember, the bishop of the church alikuwa ni Petro na Yohana. Petro na Yohana, they were the men of miracles. Alilinywa neno la Petro na Yohana kiasi kwamba Stefano alikuwa loaded na imani. Kama babangu anafanya hivi, kama Yohana anafanya hivi, kwa jina la Bwana, and me too, I can do it. Tatizo unajua baba, yani we baba hujui tu, yani nakokaa kule Ng'ong'ona. Ng'ong'ona hapa. Wangapi wamenielewa? Ukiwaambia watu kuna msimu tunataka tununue chopa, nilikuwa naambia mke wangu, si ni mke wangu nilikuwa naongea naye. Nikamwambia nawaza kununua chopa au nianze na chopa au na ndege. Au tunasemaje, tuanze na nini? Tuanze na ndege mama. Pressure anasema tuanze na ndege. It is the choice. Faith choose. Imani inafanya nini? Nyie mmenielewa ninachoongea? Ukirudi nyumbani biashara zako haziendi, speak to your business. Huyu ndo alikuwa Stefano, mtu aliyejaa nini? Watu walikuwa wanamuita Stefano a man of crazy faith, mtu wa imani za ajabu ajabu. Sasa mtu atembee yuko hapa ameletwa, si tumsubiri Petro? Amna, msimsumbue mheshimiwa. Hebu inuka, tembea. Nyie mmenielewa ninachoongea? My God. Mume wako analialia nyumbani, hakuna hela. Mwambie mume wangu nenda kazini sasa, pesa unaikuta kule. By your word. Nyie mnanielewa ninachoongea? Yaani mke mzuri ni mke ambaye anaweza aka-activate imani ya mume wake. Mmenielewa? Mmenielewa ninachoongea?
Nimeamua nilifundishe hili kwa utaratibu kwa sababu watu wengi wakisema hapa imani wanafikiri imani ile imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo. Stefano alikuwa atembei na mambo yatarajiwayo. Na ndio maana maandiko yanazungumza by faith alikuwa akifanya maajabu. Yaani maajabu alikuwa anayafanya. Utembei, tembea. Nenda, hiki, nenda, hiki, nenda. Nikwambie ukweli, tamka. Hata likishindwa hilo neno lisipotokea, usijali. Nimefanya sehemu yangu. Kama mimi Mungu hajafanya basi kwani mimi ni Mungu? Tatizo we are so concerned kama sisi ndo tunaingia kwenye ule ulimwengu, tunaenda kusema you speak and he does. Umeelewa ninachoongea? Neno lako likifeli, anasema bado naongeza, najua tu. Naongeza tena. Umeelewa ninachoongea? Ukisema mwezi huu baraka zitakuja, hazijaja, endelea kuongea. Naomba niishie hapo. Amen. Jambo la sita. Stefano alikuwa ni mtu aliyejaa neema. Na Stefano akijaa neema, mstari wa 8. Akijaa neema. Ni pointi ya ngapi hiyo? Ya sita. Si ndio? Ni ya sita. Angalia, napenda nisome is English version. Angalia. God helped Stephen in a special way. Grace ni kufanya vitu in a special way. Ndarudia tena. Neema ni kufanya jambo lile lile kwa namna ya upekee. Maana yake wote tunauza, lakini kuna upekee uko juu yangu unaoleta wateja. Inaitwa grace. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Grace ni sisi wote ni mabinti, ila mimi naolewa mapema. Ni grace. Sema special way. Sema special way. Sema special way. Moja ya kitu ambacho washirika wengi wanakosa kanisani ni grace. Doing things in a special way. Tunahitaji washirika ambao wanafanya things, wanafanya mambo katika special way. Ukimwambia pamba, anapamba in the special way. Ukimwambia simamia idara, anasimamia in the special way. Unamwambia nenda kahubiri, anahubiri in the special way. Nenda kaombe, anaomba in the special way. Yuko kwenye ndoa yake. Unasema huyu ni ndoa yake ni neema tu. Maana yake ana special way of doing things. Mmenielewa ninachoongea? Maana yake ana upekee fulani kwenye ndoa yake. Ana upekee fulani kwenye biashara. Ana upekee fulani kwenye huduma. Ana upekee. Nisikilize, washirika wenye maendeleo kanisani ni washirika wenye upekee. Nimependa hii version. Akasema Stefano in the special way. Anazungumza kwenye Kiswahili akijaa neema. Ukichukua neema, unajua neema watu tumeshaizoea. Ukisema neema, lakini maandiko yanasema kwa namna ya upekee kabisa. Upekee sana. Stefano akawa anafanya ishara na ajabu. Fanya ishara na ajabu. Kwa namna ya pekee. Watu wengine mpaka waombe waseme ngoka, pomoka. Mimi nikwambie ukweli, nikikuombea dakika 3, 4, 5 nikaona hilo pepo lako halitoki na kuacha. Na Mungu anajua moyo wangu. Kwa nini? There is a special way of doing anything. Unapomwombea mtu mwenye pepo, there is a special way to cast out devils. Mmenielewa ninachoongea? Ukiona sometimes pepo halitoki, nenda kaongeze neema. Nenda kajifunze namna. Mmenielewa ninachoongea? Hivi mnajuaga mapepo yana mikogo? Wangapi wanajua mapepo yana mikogo? Sitoke. Na wewe litengenezee mikogo. Mapepo yameshazoea, walokole wakienda kulitoa lazima ukunje ndita. Toka, toka. Leta maji. Leta maji, unamwagia maji. Paka mafuta unapaka. Hamna. Liambie pepo toka sasa. Litoe pepo kama kakitu hivi. Na lenyewe pepo linaona limedharaulika mno. Tatizo unaliendea ukiwa umelikunjia ndita, so linajua ile ni namna ile ile. Pepo toka. Alafu usiendelee kupiga nalo story. Linaondoka. Ukiona umekaa nalo dakika 2, toka alitoki, toka alitoki. Anasema okay. Poa. Don't force. Amen. Sema ongeza imani kidogo. Amna, nimesha apply imani, nime apply neema, nime apply. There is a special way.
Umeelewa ninachoongea? Stefano alikuwa na namna yake special ya kutoa pepo ambayo ilikuwa ni peculiar. Inawezekana alikuwa akipita akifanya tu pepo linaondoka. Hajaongea nalo, anafanya tu. Maandiko yanasema akijaa neema. Kwenye Kiingereza anasema in the special. Unaiambia biashara una siku 3, nataka unizalie faida ya 300,000, faida ya 500,000. Try your faith, put your faith in trial. Iweke imani yako kwenye majaribio. Unauza biashara, jaribu. Ukishindwa siku moja, unajua najaribu tena. Vitu havijatiki, jaribu tena. Na nitawafundisha namna ya kuiongeza neema. Si maandiko yanasema kuweni katika neema. Maana kuna namna ya kuikuza neema iliyoko ndani yako. Kwa nini mwingine akiwa anafanya tu hivi, pepo linaenda? Wewe mpaka ufanye? Amna, hakuna pepo litukutu. Nafikiri kuna mtu amenielewa. Sema amen. Ninakuombea special way ya kufanya biashara yako. Special way ya kuiendesha ndoa yako. Unajua sio lazima upige makelele ili ndoa yako ionekane nzuri. Unakuwa kama kambwa kenye njaa. No. Special way. Ongea na mke wako vizuri. Ongea na mume wako vizuri. Mume wangu nakupenda. Yeah, I love you. Yaani mpaka mwenyewe anashtuka, haya maneno laini laini, mbona kama yananidondokea? Unajua maneno laini yanaua zaidi kuliko ya maneno magumu. Mbona hujaniambia kwamba nakupenda? Wewe mwambie kwanza mara 10. Mume wako si akwambiagi kwamba nakupenda? Unamshtaki. Yaani wewe wenzako wananiambiaga wananipenda, ni vile tu nawapotezea kwa sababu nakupenda wewe. Acha kumwambia hayo. Unamfanya asijiamini. Mmenielewa? Mwambie hivi, nakupenda. Imepita lisali moja lingine, nakupenda. Mume wangu wewe ni wa pekee sana. Ye mwenyewe ataanza kuongea nakupenda in a special way. Mmenielewa ninachoongea? Fanya mambo kwa special way. Unataka si ndoa nzuri? That is how to activate. Iprovoke, ikorokochoe ndoa nzuri kwa jinsi hiyo. Maneno laini yanavunja mifupa. Hiyo ndo grace. Sio mpaka kikao cha familia kinaitwa. Yaani huyu mwanaume ni mwezi mzima sasa, hata message anakupenda ni kama hana vocha, ni kama afanye nini. Lakini jambo la saba ni mtu asiyekubali kushindwa. Stefano alikuwa ni mtu asiyekubali kushindwa. Tunahitaji washirika wasiokubali kushindwa. Washirika mateketeke. Mimi naambiaga, mimi nikichukua mshirika mmoja wa World Shakers ni washirika 100 wa kanisa fulani. Mshirika huyu sio kwamba najisifu, Yaani mtu akikaa World Shakers ni mbabe tu. Yaani tu vile alivyo. Hata ukimwona ni soft, anavaa vimwani, anacheka hivi. Ila ni mbabe. Hata ukimwona sio ni kabinti soft soft. Na that's why niwaambie popote tunapoenda sisi ni vurugu. Na huo ndio ukweli. Chuoni wanatuona kama tunawafanyia vurugu. Kwa sababu we preach the word. Ni kuhubiri tu. Ila there is a way. Usikubali kushindwa. Sema amen. Angalia mstari wa 9 na wa 10. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na wa Iskandaria na wale wa Kilikia na Asia wakaondoka kujadiliana na Stefano. Hii neno kujadiliana, hii ni competition, mashindano. Walikaa kushindana naye. Haya yalikuwa ni madhehebu. Na kuna madhehebu pia yatashindana na World Shakers. And by the way, wanashindana. And I, as a man of God, I know kwa haya mambo yote ambayo yalikuwepo ndani ya Stefano, Stefano asingeweza kushindwa. Kama mimi ni moja ya watu kama wakina Stefano, nitashindwaje? Mshirika kama wewe unashindwaje? Mshirika eti unashindwa, unakimbia kanisa kwa sababu ya jua. Mshirika. Yaani wewe na ndimi zote za moto. Hey, wewe kanisani pale jua kali wewe. Wewe mimi siwezi kwenda. Leo ndasali hivi. Kanisa ni kama ndoa bwana. Kama hujui. Mimi ni mtu ambaye nimezoea, mfano hata saluni, naendaga saluni moja. Yaani kichwa changu sio kila mahali naenda hapa najisikia kunyoa hapa, hamna. Umenielewa mpaka hapo? Choo Nimezoea choo cha nyumbani kwangu. Kwa hata tumbo likilia ngudu ngudu ngudu, najibana mpaka niende wapi? Nyumbani. Umewahi kukutana na washirika? Ah, mimi naenda huku. Nyie nendeni tu. Ni shida. Na ndio maana nimekwambia hakuna kanisa la mbali. Sijui nimeongea neno gumu. Angalia mstari unaofuata wa 10. Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo roho aliyesema naye. Hawakuweza kushindana. Niseme neno moja. Hakuna mtu anayeweza kushindana na wewe. Mshirika ambaye Mungu anamtaka amtumie ni mshirika ambaye hakubali kushindwa. Ni hatari sana unakuwa mshirika legevu legevu. Natiatia huruma. Chochote unasema ndio. Hapa sawa. Acha kuwa hivyo. Ndio maana haki zenu zinanyang'anywa. Mungu anataka washirika kama Stefano. Hakuna aliyeweza kushindana. Manake even if they will come. Maandiko yanasema hao watu wa madhehebu haya walikuja kushindana naye. Kuna watu wa madhehebu na dini zao watashindana na wewe. Hata ofisini walishindana na Stefano kwenye kuhubiri. Wewe watashindana na wewe kwenye ofisi. Watashindana na wewe sokoni. Watashindana na wewe kwenye ndoa yako. Usikubali ndoa yako eti mtu anakuja sana nataka kuichukua ndoa yako. Iende wapi? Unachukua mume wangu aende wapi? Eti mume wako anaoa mwanamke mwingine. Na wewe unakubali? Unasema mimi mume wangu haoi mwanamke mwingine. Mke wangu eti anasemaga hayo ndio alikuwa maneno yake. Sijui ni nini kilichotokea baadaye. Lakini nilichojifunza ni kwamba jifunze kushinda kila mahali. Mimi sio mtu wa kushindwa. Nikishindwa, nikisema nimeshindwa maana yake sitaki kupoteza muda. Ukiona kitu nimesema hiki kitu kiache, nimeona hakuna manufaa, kinatupotezea muda. Sio kwa sababu nimeshindwa kushindana. Mmenielewa ninachoongea? Kwa sababu ukiona nashindana maana yake naulinda muda. Najua hii ndo njia. Unajua kwa nini Mungu, maandiko yanasema Mungu alihofia kuwapitisha, kuwawaisha wana wa Israeli kufika Kanaani na kuwapitisha njia ya karibu. Maandiko yanasema kwa sababu mmoja alikuwa sio wazoefu wa vita. Mimi ni mzoefu wa vita. Tatizo la watu wengi hawapendi vita. Na ndio maana wanakubaliki kushindwa. Ukiona mlokole anafanya hivi, sio unyenyekevu, ni upumbavu. Kila kitu anafanya hivi ni upumbavu, sio unyenyekevu. Wewe hiki hapana. Sawa, ni upumbavu. Hiki hauwezi. Hapana. Na ndio maana neno la kwamba siwezi halitakiwi kuwepo kwenye kinywa chako. Hii biashara, baba siwezi. Unajua kuna wale ambao wanasemaga Wedisheka tunaongeaga mambo makubwa makubwa makubwa. Na nisikilize, hili kanisa sio la watu walegevu. Huu ni watu matajiri. Sema amen. Mimi nataka uwe na hasira, ajiambie amen. Sasa ukiwa unakaa humu ndani ukiwa maskini, umechagua wewe na umaskini wako, na tutakuwa tunakutuma. Na nione mtu anakasirika. Mimi nasema uongo. Mgeukie jirani yako. Mwambie usipojituma nitakutuma. Mgeukie, naongea naye kwa uso wa kutabasamu. Naomba Jackson mwambie huyo dada pembeni yako huko. We Upendo mwambie huyo bro huyo. Mwambie huyo hapo huyo. Huyo hapo. Huyo hapo. Huyo hapo. Mwambie huyo wakili huyo hapo jirani yako. Mwambie usipojituma nitakutuma. Na, mama mwambie mtoto, mwambie dadangu mzuri pale. Aya, mgeukie vizuri. Mwambie usipojituma nitakutuma. Usipojiajiri nitakuajiri. We soma sana, we hangaika sana, nitakuajiri. Sasa nisikilize, World Shakers tuko hivyo. Wewe mwenye akili za kusema mimi ni wa kawaida, umechagua wewe. Humu ndani tunashinda kwa kila hali. Yaani tukichagua njia tumechagua, tunapasua. Mnabaki mnasema tu Musa alipasua bahari ya Shamu, bahari ikapasuka, bahari ikapasuka. Sasa na wewe bahari zako za umaskini zipasuke. Bahari za kwenye ofisi zipasuke, uwe bosi.
Bahari za kwenye kazi zipasuke, upokee mihela mingi. Sasa wewe usiposhika fimbo yako kupasua bahari, ni wewe umeamua, tutakupasua wewe. Maana inawezekana na wewe mwenyewe ni bahari. Niwaambie kweli, kuwa na mshirika asiyefikiria kesho ni mzigo. Na usiseme ya kwamba pastor ametutukana. Naongea tena, ni mzigo. Nani humu ndani ana akili? Tukubaliane basi. Sisi tutafanikiwa. Sisi tutastawi. Sisi ndo tutakuwa washirika wale ambao tunatoboa kila mahali. Tutakuwa washirika kama Stefano ambao tunafanikiwa kila mahali. Nasema hivi, sisi ndo wababe kwenye huu mji. Biashara za mji huu zipo chini yetu. Nasema serikali ya mji huu ipo chini yetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tutakuwa top kwenye maofisi yote ambayo Bwana atatuweka. Tutakuwa top kwenye miradi yote ambayo Bwana atatupa. Kila mahali ambapo tunaanza, tunaweza tukaanza kidogo, hatutaishia kidogo, ndani ya muda mfupi tutashoot kama mshale. Katika jina la Yesu tunaenda juu. Katika jina la Yesu tunaenda juu. Katika jina la Yesu tunaenda juu. Mimi ni mshirika zaidi ya Stefano. Sema mimi ni mshirika zaidi ya Stefano. Sema mimi ni mshirika zaidi ya Stefano. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Simama mahali ulipo.